Nidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Uncle D. Safi sana.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, sikio linawasifu kusikia.
Wewe unamjua huyu?
Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Sara, unakumbuka kuna siku nilikwambia nitakuja kufanyia kitu kibaya sana? Huyu ndo mimi na mimi ndo huyu. Namaanisha kwamba huyu ni kimvuli changu mimi. Unakumbuka nilikwambia nini kipindi hicho? Kwa nitakuonyesha. Samahani kwa kuchelewa. Pia nimeitika wito wako. Naomba uniambie.
Kweli baby, nilikuwa nakutafuta sana. Baby, unanipenda kweli?
Sara, ni swali gani unaniuliza hilo? Wakati unajua mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo,
Niambie.
na mimba yako.
Samahani Sara, hebu rudia. Unasema
Nina mimba yako.
wewe una mimba yangu mimi? Asante Mungu. Safi. Kuna kingine tena?
Hapana.
Hamna? Sawa, basi tuweze tukarudi nyumbani.
Haya, sawa.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Karibu sana, ingawa umenikuta niko peke yangu hapa, wenzangu wameenda kunywa chai hapo kwa mantilie.
Nadhani ila nyuso. Nilikuwa kuomba hela ya kutoa mimba.
Sala, hivi unachokiongea unajisikia kweli?
Nadhani usanisikia.
Yaani umekuja kuomba hela ili ukatoe mimba. Kwa sababu gani sasa?
Siwezi kulea hii mimba wala kuitunza kwa sababu hauna hela. Sio mimba tu, na mtoto je? Nataka hela nikatoe mimba.
Sikiza nikwambie mama mtu, uamuzi unaotaka kuchukua huo utakuja kugharimu hapo baadaye. Lakini Sala, mbona unataka kuvunja ahadi yetu? Tumeahidiana vizuri, tutafika mbali. Sasa mbona unataka uniache peke yangu? Nini tatizo? Niambie. Kama pesa mbona napata, najichanga, nafanya kazi hizi za kufyatua tofali za block hapa. Eh?
Unanipa unipe?
Nakupa.
Nipe.
Ila sio kwa muda huu. Kwa muda huu kwa sababu hatujapewa bado, tunafanya kazi. Naomba basi rudi nyumbani nimalizie kazi hapa. Nitakuja nikupe. Ila nakupa hela sio kutolea mimba. Nakupa hela sababu ya matumizi ya nyumbani. Sawa mama?
Sikiliza nikwambie. Wewe sio saizi yangu tena. Hii ni kama taarifa nakupa. Na écoute-moi très bien. Unisikilize kwa makini. Nina mwanaume ambaye ana hela. Sio wewe tena. Hula ataweza kunitunza mimi, hata mtoto ule tamzalia. Yaani wewe unisahau. Na usikae ufikirie kama kuna mtu ana mimba yangu. Hayupo. Naenda kuyatoa na hela yangu mimi. Sitaki hata 200 yako. Sijui unanielewa?
Sala, hapo sijakuelewa mamangu. Shida inakuja wapi mama? Eh? Wewe tu niambie tatizo nini?
Nishakwambia tusichafuane. Sitaki tena kuwa na wewe. Kwa heri.
Lakini Sala. Sala, sikiliza. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya wewe maishani mwako mpaka hautakuja kunisahau mpaka unakufa. Fresh, wewe nenda. Lakini nampenda huyu jamani. Unakumbuka? Haya. Basi ndio hichi hapa.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu wala amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Nakuuliza sijakuelewa kwa sababu yeye anaongea wewe kimvuli chake.
Mimi kimvuli chake. Wewe. Eyo.
Nimeshamaliza kazi yangu.
Inamaanisha wewe ulitumwa?
Maokoto mosolo. Pata pesa. Unasemaje? Maokoto. Pesa. Kwa kikazi namaliza maisha yangu. Eh. Eh? Ah.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Siku za mwizi na 40.
Kazi? Kazi gani unayoisema hapa wewe? Kazi ya kutembea na mke wa mtu tena ndani kwake. Hivi ulikuwa unafikiria kweli mumewe akijua inakuwaje? Eh? Kazi ya kuhatarisha maisha yako. Unasema kazi, kazi, kazi. Hivi unajitambua kweli we kaka? Kuwa serious na maisha. Unamtelekeza mke na watoto nyumbani kwa sababu ya kazi zisizokuwa na maana. Huo ni upuuzi. Huyu si dadako? Haya, mchukue uende naye. Ni dada yako. Unakaa ndani na mtu, unajifanya mtu mwema, kumbe ni mjinga kabisa. Tena ujitambui. Mbebe dada yako mwende. Si upo kazini? Na huyu ni dada yako kweli? Mbebe uende. Hayo sio maisha. Kuwa makini na maamuzi yako.
Mume wangu, haya ndo maisha uliyoyachagua? Hmm? Haya ndo maisha uliyoyachagua? Ni sawa, kwa kuwa umeyachagua wewe mwenyewe. Umenitelekeza mimi na watoto wangu, umesababisha nimekuwa na madeni mtaa mzima. Nimeuza simu zangu kwa sababu ya kulipa madeni, alafu sasa unasema kazi. Kwa kazi gani? Kwa kazi ya kuuza urembo uliona sio kazi?
Hebu mke wangu jaribu kunielewa mke wangu. Mimi nilikuwa kikazi mke wangu. Nilitumwa mimi.
We mbwa wewe,
Acha kuongea hivyo basi.
we nyoka wewe,
Nisamehe.
We panya wewe.
Nisamehe mke wangu.
Kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu, niache mimi na watoto wangu niishi kwa amani.
Ha? Hebu bro, jaribu kumuelewesha hisi. Mke wangu nisamehe.
Wewe
Nisamehe mke wangu.
kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu, niache mimi na watoto wangu niishi kwa amani, na nyumbani kwangu usikanyage.
Hebu naomba nisamehe. Bro.
Blaza, msaada wangu umeishia hapa.
Okay.
Unaweza kuendelea na mambo mengine.
Shukrani.
Nahisi misheni yangu imekamilika. Uwe na siku njema.
Okay, asante.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo.
Kila mtu atavuna alichokipanda. Kama umepanda mahindi, usitegemee kuvuna miogo. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ilitakiwa uzuri wako uwe hivyo hivyo mpaka kwenye akili zako. Ona sasa, umeingia kwenye mtego wa kipuzi sana. Je, unahisi unacho cha kujitetea hapo?
Naomba nisamehe mume wangu, nitakueleza kila kitu.
Usijisumbue, kwa sababu hauna kitu chochote kile cha kuniambia ambacho mimi sikijui. Kila kitu nakijua, haina haja ya kupoteza muda wako kwa kujieleza. Hivyo basi, kilichobaki wewe nenda nyumbani, chukua kila kitu kilichokuwa cha kwako pale.
Usiseme hivyo mume wangu, naomba nisamehe, nitakueleza kila kitu, siwezi kuficha. Nisamehe mume wangu.
Bila shaka nadhani umenielewa. Niache na maisha yangu.
Usiseme hivyo mume wangu.
Kwa heri.
Mume wangu, mume wangu.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho,
Mume wangu nisamehe. Jamani. Umeficha unanidanganya mimi.
anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Naenda wapi mimi?
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Mapenzi Nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Vampire.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah. Najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza